Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ama mikwara kuelekea Simba Day?
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day. Nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja la wana Simba, kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza, mimi nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo nikwambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu. Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua sana kama huyu ni Msimba mwenzetu. Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani.
Ndio.
Tutegemea katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji wanaondoka na wanaondoka. Kwa nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi, Mo hawezi kukosa. Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamsajili Onana ile saa 7 kamili?
ya, nilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana. Baada ya kusikia amesajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kevu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Wale wanasema Onana ni Agustino Okla aliyechangamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo alochangamka. Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Sitaki kuzungumzia hilo. Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo. Na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kuporwa mchezaji. Anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Kwa Simba kwa teni bora, wengine hawapo kabisa kwenye teni bora, hata tu 20 bora hawapo. Kwa nini mimi niende kwenye kwa wao, kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu. Sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bwana. Lazima upende raha tu. Au
Mzungumzie beki Che Malone. Ahmed kakatamba sana. Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa.
yeah.
Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, kuna nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
Yeah, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumepata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na speed, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati.
Tazama klabu ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Yaani hili swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mbona bora uulize huku. Kwa sababu yule kule ndo anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho.
Kumtoka Cuba.
Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali. Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi tumeshuka ni mara moja tu tuli mistake. Lakini point kubwa yule jamaa anaingia kila akiingia anaambulia kule. Kwa hiyo yani nyinyi swali mnampeleka kwa upande wa pili. Wajiangalie kwamba anytime wakitoka kule tena hamna mbeleko tena kule.
Kuna mbele.
Wakitoka kule wanaenda kunywa maji ya madafu kule Kigamboni.
Kweli. Bwana Simba nafasi ya 7 barani Afrika. Klabu ya Yanga.
Makofi kidogo.
Tumeshika mic mwana.
Pigeni tu hata pembeni. Wewe saba mchezo.
Tia ni mzito, usiseme hivyo tu.
Saba.
Bwana Yanga nafasi ya 16, alama 16 aliniambia. Na kwa namna mashabiki wa Yanga wanaona kama wameonewa, wao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba nafasi ya 7 ameishia robo fainali tu. Una la kusema hapa?
Shirikisho kama mke mwenza tu.
Yaani shirikisho sio kwamba eti beji angechukua kombe angepanda pointi 5 tu. Sio zangu mimi, hata akichukua kombe lenyewe angeichukua angepanda pointi 5 kutoka namba 20 ngapi. Kwa hiyo ingekuwa vile vile. Kwa hiyo yani shirikisho ni mtu ambaye anasema jamani, kutokana na huyu asipate aibu aje huku. Kwa sasa hivi yani lazima apate aibu. Kwa hiyo shirikisho nini? Shirikisho kitu gani? Kwa point kubwa ni kwamba anakuja kupambana, pambana na wanaume. Wewe unafikiria leo nifikiria naambia Utopola angekuwa klabu bingwa, ungemwona hata robo finali?
Labda Hawapo wenyewe.
Wewe hapo nakuuliza. Wewe nakuuliza. Wewe si mchambuzi, mwandishi.
Mtaa huu nyumba inauzwa hii.
Unaona? Au kwa umuone kwa sababu kundi lake katoa nani? Katoa na Al Hilal.
Al Hilal.
Al Hilal ana Mamelodi Sundowns. Al Hilal ana Al Ahly.
National Al Ahly.
Unaonaje?
Shughuli ingeishia pale.
Unauliza sasa.
Mayele milioni 600 Yanga Simba wanasema wanaweza kumleta pale. Kama kule ikiwa mgogoro mgogoro, tunaweza tukamshuhudia yuko huko.
Tatizo sisi. Tatizo sio
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
ndio nasemaje? Simba tatizo sio hela. Mo Dewji yuko pale. Kauli moja tu. Chukueni kwa sababu ina
Ukinunua jezi ya Simba unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba unapewa bure. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Hata tulingi. Tuna imani Kajula kwenye Simba Sports alafu fresh. Hata tulingi. Twende twende twende. Hata tulingi. Hata tulingi. Tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Hata tulingi. Kuliko la Afrika liko Simba Sako wewe. Hata tulingi. Tunapotaka yote naitwa Muhula. Hata tulingi. Unalijuaje la Muhula hilo? Anaitwa Fili. Hata tulingi. Una chama mpaka kutia aibu. Hata tulingi. Mlipu wake mabeki lazima apate tabu. Hata tulingi. Una rasta mande naitwa Kibu. Hata tulingi. Kushambulia kumkaba wadau usijaribu. Hata tulingi. Wana Simba. Hatujamaliza. Simba, Simba, Wana Simba. Simba, Simba, Simba. Tanzania wani mnajua, piga chini piga juu, ananyakua, ana matuzo kibao amechukua. Wana Simba tunajua. Tunaka pombe, pombe, shabalala. Wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Unaibaba baka anakukaba na kupakata. Hata akienda Manchester wala ibaba anaibata. Kumbe Mzamiru Kabuki. Hatutingishe matiti, wanasema wote tunapiga saluti. Wote wote baba na mishuti. Pita baba wadau wana Simba. Simba, Simba, Simba. Wana Simba. Simba, Simba, wote wote. Thank you so much. Ni siku ya wananchi kapungu kati ya doa. Wamechukua chukula metana wametukomoa. Siku ya kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Sana wamechomeka wameshinda kuchomoa. Ameshinda kuchomoa. Wanangu wa Simba piga makofi, piga makofi, piga. Piga miruzi, piga miruzi, piga miruzi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga miruzi, piga miruzi, piga miruzi, piga. Walitaka tuwajibu si tumenyamaza kimya.
Okay, Tugaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,